La mfano linahitaji kuigwa na vijiji vingine, na tumeona wamepata ushirikiano mkubwa pia kutoka kwa wadau wetu wa Grumeti ambao kiukweli pia wamekuwa wadau wakubwa kwa wilaya ya Serengeti wakichangia miradi mingi ya maendeleo. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa vijiji vingine vyote ambavyo vinapakana na hifadhi na ambazo vinapata hizi fedha za uhifadhi kutokana na maeneo walionayo ya WMAs, watumie fedha hizi kuleta maendeleo kwenye maeneo yao na si vinginevyo. Kwa maana hapa kwa kweli walichokifanya ni kitu kikubwa, wamefanya zahanati hii na hii mwisho siku itakwenda kuhudumia wananchi wengi, sio tu wa kijiji hichi, hata vijiji jirani. Kwa sisi kama serikali tutaendelea kuwapa support ambao wanahitaji. Mpaka sasa wana wafanyakazi wawili, lakini tutaendelea kuongeza huduma ya wafanyakazi pamoja na vifaa tiba pamoja na dawa ili tuweze kuhudumia wananchi wetu wa kata hii ya Nata, lakini Makundusi hapa, lakini na Watanzania wote kwa ujumla wake. Haya, Makundusi oye! Makundusi oye! Hongereni.
Leo tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa zahanati ya tatu, na zahanati hii tuliijenga kwa sababu watu walikuwa wanatoka mbali, kutoka kitongoji hiki kwenda kitongoji kinachofuata cha Nyakitono ni umbali wa zaidi ya kilomita 13. Kwa tukaona ni vizuri tujenge hii kwa ajili ya kupunguza hii adha ya kutembea mwendo mrefu, lakini pia hii sehemu ni pembezoni kidogo na hifadhi ya Serengeti. Kwa hifadhi ya Serengeti hapa kuna tembo, kuna wanyama wakali, kwa tukaona ni vizuri kujenga hii zahanati ili kuwaepusha pia wananchi kutokuzulika na wanyama hao wakali.
Na hapa leo tulikuwa na uzinduzi wa mradi wa zahanati mpya katika kijiji hiki ambayo imejengwa kwa mfuko wa halmashauri ya kijiji, fedha ambazo zinatokana na shughuli za uwekezaji, shughuli za kiutalii zilizoko ndani ya kijiji. Kwa wawekezaji hulipa fedha na sisi huzifanyia maendeleo kulingana na mipango iliyowekwa na wananchi. Kwa hiyo leo tumeshukuru sana mkuu wa wilaya wetu wa Serengeti, ameshirikiana na wananchi wa kijiji cha Makundusi na amefungua mradi huu wa zahanati ambavyo sasa leo tunakamilisha zahanati tatu katika kijiji hiki ambacho kila kitongoji sasa na kinakuwa na zahanati yake. Kwa hiyo itakuwa ni ukombozi mkubwa, kwani kitongoji hiki kiko eneo ambalo lina wanyama wengi hatari kama tembo na simba na nyati ambao husababisha akina mama hasa wanaoenda kujifungua nyakati za usiku kupata shida. Kwa hiyo hata wengine kugongwa na tembo hata kufariki. Na kwa hali hiyo sasa wananchi wamepongeza mradi huu na wameupokea kwa mikono yote miwili na kukubaliana kwamba ni mradi ambao umekuja kwa wakati mwafaka. Fedha ambazo zimetumika katika mradi huu wa zahanati hii hadi kukamilika kwake ni shilingi 59,480,000, ambazo ni fedha ambazo kwa asilimia 100 zinatokana na mfuko wa maendeleo wa kijiji ambao hukusanya fedha kutokana na shughuli za kiutalii zilizoko ndani ya kijiji hiki cha Makundusi.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kupata hii zahanati mahali hapa, maana kwa kweli imefanyika msaada mkubwa juu ya maisha yetu. Mwanzoni tulikuwa tunapata tabu sana kwa ukiugua, mfano umepata mgonjwa hata wakati wa usiku, inakubidi utafute usafiri usiku huo umpeleke Nata. Wakati mwingine unakutana na tatizo, kuna wanyama waharibifu hususan tembo wanakuwepo. Yaani unakuwa na mgonjwa mahali hapo, Mungu mwenyewe atakavyomsaidia jinsi, kama atamka akiwa mzima ndio unaweza kupata nafasi ya kumpeleka hospitali. Kama basi Mungu akimpenda zaidi basi ndio hivyo. Lakini tunashukuru Mungu hata kupata zahanati hii mahali hapa, maana imefanyika msaada mkubwa sana. Wakati mwingine tulikuwa tunachukua wajawazito usiku wakati wanataka kujifungua, unaobeba unaopeleka Nata usiku kabisa, ndio unaenda kupata huduma ya mama mjamzito anaenda kujifungua. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kupata hii zahanati mahali hapa, naamini nakwenda kutusaidia sana.